Bila shaka kama itatokea kocha Jean-Louis Gasset wa timu ya taifa ya Ivory Coast atapewa neno thank you kwa maana ya kufutwa kazi katika timu ya taifa ya Ivory Coast, bila shaka miongoni mwa majuto atakayokuwa nayo moyoni ni pamoja na kitendo chake cha kutomjumuisha katika kikosi chake cha mwisho cha kushiriki michuano ya AFCON ambayo wao ni wenyeji, mchezaji wa Yanga Peodoh Pacome Zouzoua ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alimwacha mwishoni katika kikosi chake cha mwisho baada ya kumjumuisha kwenye kikosi cha awali, akamuita, lakini baadaye akamwacha. Ndio, hakujali juu ya kiwango bora alichonacho Peodoh Pacome Zouzoua. Hakujali kwamba mchezaji huyu ambaye ndani ya klabu yake ya Yanga huvaa jezi namba 26, nywele zake huwa ni kama zenye bleach hivi, alikuwa ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, akiwa yeye na wenzake kadhaa akiwamo Kouassi Attohoula Yao walisaidia ASEC Mimosas kutwaa taji la ligi kuu ya Ivory Coast, alafu yeye akawa ndiye mchezaji bora MVP kabla ya kutoka katika klabu ya Yanga. Lakini pia amekuwa katika kiwango bora klabuni Yanga. Wakati huu Ivory Coast, mwalimu Jean Louis Gasset alijumuisha wachezaji wengi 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 wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya na baadhi wakitoka barani Asia, hususan katika ligi kuu ya Saudi Arabia, akiwamo kiungo Seko Fofana. Matokeo yake ni nini? Bahati mbaya sana kwake, nyota hawa kutoka Ulaya na wengine kutoka barani Asia hawakuisaidia sana Ivory Coast kuonyesha kiwango bora. Ndio, katika mechi tatu za hatua ya makundi walishinda mechi ya kwanza dhidi ya Guinea Bissau 2-0, lakini mechi inayofuata wakafungwa na Nigeria 1-0. Mechi ya mwisho waliocheza dhidi ya Equatorial Guinea, ambayo kwenye makaratasi inaonekana Ivory Coast ni kubwa sana, Ivory Coast wakiwa wenyeji, Ivory Coast wakishangiliwa na umati ambao watu wanakadiriwa kuwa takriban 60,000, wakiwa pia na rais wa nchi yao ya Ivory Coast, wakiwa pia na waziri mkuu wa nchi yao ya Ivory Coast. Ivory Coast walikufa 4-0 kutoka kipigo kutoka kwa timu ya taifa ya Equatorial Guinea. Tena miongoni mwa waliofunga mabao mawili yalifungwa na nahodha wa Equatorial Guinea Emilio Nsue, ambaye anacheza ligi daraja la tatu Hispania, umri wake miaka 34, kawapiga mabao mawili katika yale mabao manne. Sasa kiwango hicho kilifanya baadhi ya wananchi mechi ilipomalizika kule nchini Ivory Coast kufanya vurugu maeneo mbalimbali. Ni kwa sababu walikerwa na performance na kiwango cha timu yao ambayo mwisho wa siku imemaliza ikiwa nafasi ya tatu, ina pointi 3, tofauti ya mabao ikiwa ni hasi 3, na hivyo kujiweka katika wakati mgumu kufuzu kwa hatua inayofuata ya hatua ya 16 bora. Ni kwa sababu kwenye kundi lao vinara wakawa Equatorial Guinea wenye pointi 7, wakifuatiwa na Nigeria wenye pointi 7 pia, halafu ndo wanafuatia wao wana pointi 3, wa mwisho akiwa ni Guinea Bissau ambayo haikuambulia pointi, ilifungwa mechi zote. Ndio sasa kwa vyovyote vile ikitokea akafutwa kazi, miongoni mwa maamuzi ambayo atakuwa akifikiria na kuyajutia ni pamoja la kumwacha Peodoh Pacome Zouzoua. Kwa sababu gani? Peodoh Pacome Zouzoua akimfuatilia rekodi zake hivi karibuni amekuwa na kiwango bora bora sana, kiasi kwamba unaona angeweza kuwasaidia pindi angepata nafasi, akawa pengine sababu ya wao kufanya vizuri. Ndiyo, ye peke yake hatoshi, lakini pengine ni masuala ya kuwaza, pengine majuto mjukuu, sio? Pengine angesaidia kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua ni mzuri pindi timu inapokuwa na mpira, tunasema inakuwa offensive katika kushambulia, lakini pia huwa sio goigoi, ni mpambanaji haswa katika kupigania mipira pindi timu inaposhambuliwa, kwa maana kwamba kwenye zile negative transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Peodoh Pacome Zouzoua amethibitisha mara kadhaa kwamba yeye ni mchezaji bora sana kwa maeneo yote hayo, kwenye kushambulia na kwenye kuzuia, na takwimu ndizo zinazombeba. Kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ligi ambayo ni ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ligi ambayo ni ya 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, Peodoh Pacome Zouzoua klabu yake ya Yanga iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu hiyo. Ni kwa sababu wanaoongoza Azam wamecheza mechi nyingi, mechi 13. Yanga imecheza mechi 11, inashika nafasi ya pili. Lakini katika hiyo nafasi ya pili Yanga imefunga mabao 31. Katika mechi hizo 11, Yanga mchezaji wake huyu Peodoh Pacome Zouzoua amecheza mechi 10. Dakika alizocheza ni 687. Lakini katika dakika hizo 687 Peodoh Pacome Zouzoua tayari kwenye dakika hizo 687 ameshapiga mashuti 19, kati ya hayo 12 yamelenga lango, Na mabao amefunga 4, lakini hiyo haitoshi, ametoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 6 kati ya mabao 31 ambayo klabu yake ya Yanga imeyafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio, na mara nyingi kwenye klabu yake ya Yanga mfumo unaotumia mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Yeye hucheza vizuri zaidi akitokea hapa, wakati mwingine akitokea hapa, wakati mwingine akitokea hapa. Lakini pia katika baadhi ya mechi Miguel Gamondi anapotumia mfumo kwa mfano wa 4-4-1-1 kama walivyocheza dhidi ya Medeama kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika mechi ya marudiano kwa Mkapa na kushinda kwa mabao 3. Peodoh Pacome Zouzoua katika mfumo wa 4-4-1-1 yeye alicheza maeneo haya hapa. Yes, akiwa miongoni mwa viungo wa katikati pale Peodoh Pacome Zouzoua. Sasa mchezaji wa namna hii kocha Jean-Louis Gasset akamwacha. Sasa licha ya kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kama nilivyotoka kueleza akichangia mabao 6 kati ya 31 waliofunga Yanga kwa dakika 687 tu alizocheza, Peodoh Pacome Zouzoua amefanya vizuri pia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kufikia sasa. Kwa sababu gani? Timu yake ya Yanga katika kundi lao imeshacheza mechi 4 kama zilivyo timu nyingi, kama ilivyo Medeama. Timu ambazo zimecheza mechi 3 ni Al Ahly na CR Belouizdad. Lakini Yanga hivi sasa inashika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Ndio, ina pointi 5, wanaongoza Ahly wana pointi 5, lakini wanaofuatia ni Medeama yenye pointi 4 na mkiani wapo CR Belouizdad pia wana pointi 4. Lakini CR Belouizdad na Ahly kama nilivyosema wamecheza mechi 3-3. Lakini imekuwaje Yanga wakawa katika nafasi hiyo ya pili? Ni kwa sababu ya mabao ambayo yote yote yamefungwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Yes, Peodoh Pacome Zouzoua amefunga mabao matatu ambayo Yanga ndio ameyafunga katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Yote kafunga yeye. Kivipi? Ni kwa sababu katika mechi 4 alizocheza, mechi 4 tunazungumzia dakika 360. Ndio, 90 mara 4 dakika 360. Yeye amecheza mechi zote 4 kwa dakika 350. Kwa lugha nyingine, yuko fiti mno. Kiwango chake cha ufanisi, kiwango chake cha vuja jasho uwanjani kwa dakika 350 kati ya dakika 360 tukiweka kwenye asilimia tutapata 350 chini 360 zidisha mara 100 utajikuta hapa unapata takriban asilimia 97.2222, around asilimia 97. Huyu ndiye Peodoh Pacome Zouzoua katika uvujaji jasho. Na je, katika dakika hizi 350 alizocheza amefanyaje uwanjani? Mbali na kupachika mabao matatu, yapo mambo mengine ameyafanya Peodoh Pacome Zouzoua, ikiwamo kama ifuatavyo. Peodoh Pacome Zouzoua katika dakika hizo yeye amegusa mipira mara 323. Vyanzo vingine vinasema 321, nyingi vingine 322, lakini 323. Na katika mara 323 alizogusa mpira, Peodoh Pacome Zouzoua ametoa pasi 227. Kwenye pasi hizi 227 zilizofika ni pasi 186. Wow, what a performance! Ni kwa sababu tunapima hapa, tunasema kiwango cha ufanisi cha utoaji pasi, accuracy, utaipata vipi? Utachukua hiyo 186 zilizofika, chini weka 227 ambazo ni pasi zote alizopiga, zidisha mara 100, utaona hapo kiwango cha ufanisi cha utoaji pasi ni asilimia 82. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Hiyo haitoshi. Katika dakika hizo akiwa uwanjani, mbali na kuwa anakuwa na tunasema ile game involvement, ushiriki wake katika timu ni mkubwa mno, kama nilivyotoka kuonyesha, akigusa mipira mara 323 kwa dakika 350. Peodoh Pacome Zouzoua amefanya majaribio kadhaa ya kufunga. Ndio, amepiga mashuti 8 kuelekea kwa wapinzani, na katika mashuti 8 aliyopiga 5 yamelenga lango. Kwa lugha nyingine, unaona hapo shooting accuracy, yani 5 ya 8 zidisha mara 100. Ukitafuta shooting accuracy utajikuta Peodoh Pacome Zouzoua ana shooting accuracy asilimia 62.5, around asilimia 63. Hii ni shooting accuracy. Na katika mashuti 5 aliyopiga kulenga lango ndipo akafunga yale mabao matatu ambayo ndio mabao pekee yaliyofungwa na Yanga katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Ni Peodoh Pacome Zouzoua pekee ndiye aliyefunga mabao, hakuna mchezaji mwingine ndani ya Yanga. Lakini sio hilo, Wanapopoteza mipira, kama nilivyotoka kueleza, ni mpambanaji mzuri kuhakikisha yeye anakuwa sehemu ya walinzi kama ilivyo kanuni za soka la kisasa. Pale ulipo pindi timu imepoteza mpira, unatakiwa ugeuke kuwa mlinzi, uanze kupigania mpira, uanze kuzuia. Sasa yeye katika kutekeleza jukumu hilo amepigania mipira ya chini, tunasema ground duels, mara 50. Na katika mara 50 alizopigania hiyo mipira ameshinda mara 25, ambayo hii ni takriban 50% ya mapigano kupigania mipira ya chini amekuwa akishinda na kurejesha umiliki wa mpira kutoka kwa wapinzani kwenda kwa klabu yake ya Yanga. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Ndio, lakini hiyo haitoshi. Dribbling, kukokota mipira je? Amekokota mipira mara 14, na katika hizo mara 14 za kukokota mpira amefanikiwa mara 8. Peodoh Pacome Zouzoua. Sasa haya ni baadhi tu, hizi ni baadhi tu ya vijisifa vya Peodoh Pacome Zouzoua alivyovidhihirisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara nimeshatoka kueleza akiwa amechangia hayo mabao 4 na kutoa pasi za mabao 2, akichangia mabao 6 kwa ujumla katika mabao 31 waliofunga Yanga. Sasa mchezaji kama huyu, hebu tazama ni kwa vipi mwalimu Jean Louis Gasset akamwacha, hakushindwa hata kumjumuisha kwa sababu tu yeye bila shaka anakosa mvuto kwamba hachezi nje ya Afrika, hachezi Ulaya, hachezi Saudi Arabia. Pengine mwingine anaweza kawaza namna hii. Matokeo yake imekosekana huduma ya Peodoh Pacome Zouzoua. Matokeo yake Ivory Coast wenyeji wamemaliza nafasi ya 3 na matokeo dhaifu ya kuwa na pointi 3, ilhali vinara wa kundi wakiwa na pointi 7-7. Mwalimu Jean Louis Gasset hata asiposema, ni dhahiri kwamba miongoni mwa maamuzi ambayo atayajutia ni pamoja na kumwacha huyu mwamba Peodoh Pacome Zouzoua.